Kwamba hatuwezi kupata uhuru kama vile ambavyo watu wanaamini kwamba hatuwezi kuwa na kikundi tukawa na ushangiliaji wenye kutukuka uwanjani. Baada ya miaka 5 10 mbeleni mtakuja kuingia katika historia, na hapa nakusudia bwana Lugola, hakikisha hawa watu majina yao yanatambulika sahihi. Klabu itawaandalia vyeti maalumu wawe kuweka katika historia. Wakati mwingine kuna vitu vina thamani kubwa kuliko pesa. Kila mmoja atambulike kwa mchango wake ambao ameweka katika klabu hii. Naamini kabisa miaka 5 ijayo hiki kitu kitakuwa ni kitu kikubwa sana cha kupigiwa mfano hapa Afrika. Na nyinyi mtakuwa mmeingia katika historia. Na historia hiyo italindwa na kuenziwa na nani? Na klabu yenu mnayoipenda sana. Kwa hiyo niwapongeze, niwatie moyo kwamba kwa nguvu tuliyokuwa nayo siku ya Jumapili pale tuwaonyeshe watu kwamba sisi ni kina nani. Asanteni sana.
Tumejumuika leo uwanja wa Uhuru hapa kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumapili. Tukio kubwa la leo ni rehearsal, tunafanya mazoezi ya namna tunavyokwenda kushangilia kwenye mchezo wa Jumapili. Kama mnakumbuka, Young Africans tulitangaza kuzindua vikundi viwili. Kikundi cha kwanza tulikipa jina la Yellow Bees, kikundi cha pili tukakiita Green Bees. Lakini leo tunao ndugu zetu Yellow Bees ambao tumeona tuanze kutengeneza kwanza kikundi kimoja kisimame, alafu tuhamie na Real Bamako. Nyote nyinyi ni mashuhuda namna ambavyo kikundi chetu cha hamasa kubwa sana ya kushangilia kwa namna ambavyo inavutia mtu kutazama. Kwa leo tunakuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kuboresha vizuri hilo jambo, na siku ya Jumapili kama nilivyotangulia kuahidi, siku tunazindua hamasa yetu. Jumapili kikundi chetu kimetuandalia surprise kubwa sana. Kutakuwa kuna aina tofauti ambayo hamjawahi kushuhudia kwenye mechi za hapa Benjamin Mkapa. Kwa inshallah tuombeni uhai, Jumapili tuje Benjamin Mkapa tuone kikundi cha Yellow Bees nini ambacho tumewaandalia. Kubwa ambalo nimependa tukutane hapa tuzungumze ni tukio la siku ya kesho. Kesho Young Africans tumeandaa zoezi maalum la uchangishaji wa damu kwa ajili ya ndugu zetu, rafiki zetu wenye mahitaji. Tunafahamu wote, nyinyi wote hapa, kuna wengine mmeshawahi kuumwa au mna ndugu zenu ambao wameshawahi kuumwa au mko na ndugu, mko na jamaa, mko na marafiki ambao sasa hivi tunavyozungumza hapa ni wagonjwa. Kwa nyinyi wote mnafahamu maana ya ugonjwa. Lakini mahospitalini huko wako ndugu zetu wengi sana ambao wanahitaji msaada wetu sisi ambao tupo huku nje kwa ajili ya kuweza kuinua vitanda vyao na kurudi.
Kuna uhitaji mkubwa sana wa damu katika Tanzania. Sisi Young Africans ni mashuhuda. Baada ya ziara ya mwisho ambayo tulitembelea hospitali ya Mloganzila, tuliona uhitaji mkubwa wa damu ambao unahitajika kwa wenzetu ambao wanaumwa. Kwa hiyo tukaona kwenye wiki hii ya hamasa ambao tunauelekea mchezo wetu muhimu wa kufuzu kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho, tutenge siku moja kwa ajili ya kuwaambia Watanzania hapo, wakiwemo mashabiki, wanachama Young Africans na Watanzania wengine, kwa sababu swala la afya halina hizi itikadi za mpira. Swala la afya langu mimi, la mtu mwingine yote ambaye hata pengine hapendi. Kwa hiyo tukasema tuandae siku moja maalum kwa ajili ya Watanzania kukutana na kuchangisha damu kwa ajili ya wenzetu. Sisi Young Africans hiyo siku tumeandaa kuwa siku ya kesho. Kesho Ijumaa tutakuwa na hilo zoezi maalum la kuchangisha damu ambayo tutaipeleka hospitali ya Mloganzila, lakini pia tuna wenzetu wale wa Dar es Salaam ambao nao wameshiriki na klabu ya Young Africans kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba kwanza nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari kuwa mstari wa mbele siku ya kesho asubuhi kwenye zoezi hili la kuchangisha damu. Ili alianzie kwanza na mashabiki, sisi kwanza wenyewe hapa ndugu zangu, tuwe mfano wa kuigwa kesho. Tuwe watu wa kwanza ambao tutakuja pale tutachangia damu, alafu tuwahamasishe na wengine waje kwa wingi kwa ajili ya kwenda kusaidia wenzetu ambao wana uhitaji. Kesho Young Africans tumeandaa senta mbili. Senta ya kwanza itakuwa kwenye hospitali ya Mloganzila, kule ambako ipo hospitali ya Mloganzila. Senta ya pili ni makao makuu ya klabu ya Young Africans pale Jangwani. Tumetenganisha hii kwa sababu ya umbali. Tukisema watu watoke hapa waelekee moja kwa moja mpaka Mloganzila, wengine wangefika wameshachoka. Kwa ambao wapo karibu na makao makuu ya klabu, tufike mapema kesho saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya kuendesha zoezi hili, na wale ambao wapo karibu na hospitali ya Mloganzila tunawaomba kesho mapema asubuhi tusogee maeneo yale kwa ajili ya kwenda kufanikisha zoezi hili. Kule hospitali ya Mloganzila atakuwepo mwenyewe Profesa Janabi, ametuambia kabisa nitakuwepo kwa ajili ya kuongoza zoezi hili. Na sisi Young Africans hapa makao makuu ya club, rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said na yeye ataongoza pale makao makuu ya club zoezi hili la kuchangisha damu. Kwa hiyo maana yake utaona viongozi wengine wa Young Africans baadhi watakuwa Mloganzila kusupport Profesa Janabi, lakini pia kuna watendaji wengine wa Mloganzila kushirikiana pia na viongozi wa Young Africans watakuwa makao makuu ya club kuungana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said kwa ajili ya kuendesha zoezi hili la kuchangia damu. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote kesho mapema kuanzia saa 4 kamili asubuhi pale makao makuu ya klabu ya Young Africans, kuanzia saa 3 kamili asubuhi kule Mloganzila zoezi hili linaanza. Tujitokeze kwa wingi kwenye kusaidia maisha ya wenzetu. Kauli mbiu ya kuchangisha damu ni rahisi sana. Wanasema changia damu uokoe maisha. Kwa hiyo ukichangia damu unaokoa maisha ya wenzako. Sasa hiki kitendo sisi tunakiona ni kitendo cha kishujaa. Kuamka asubuhi kwenda kuchangia damu kuokoa maisha ya mwenzako, sisi Yanga tunaona ni kitendo cha ushujaa. Na ndio maana mwanzoni mwa kampeni zetu tulitangaza makampuni yote, taasisi zozote na wadau mbalimbali wa mchezo wa mpira wa miguu, tunaomba tuwatambue hawa mashujaa, wasije tu kuchangia damu wakaondoka. Tuwape kitu kidogo cha kuwapongeza hawa mashujaa ambao watakuja kuokoa maisha ya Watanzania wenzao. Mwitikio umekuwa mkubwa sana kutoka kwa wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali wa kisiasa, lakini pia makampuni na mataasisi mbalimbali ambayo yameshirikiana na Young Africans kununua tiketi kwa ajili ya mashujaa wote watakaojitokeza siku ya kesho kwa ajili ya kuchangia damu, wapatiwe tiketi waje washuhudie mchezo wa ligi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, kesho ukiamka asubuhi ukija hospitali ya Mloganzila au ukienda makao makuu ya klabu, kwanza wewe ni shujaa ambaye umekwenda kuokoa maisha ya Mtanzania mwenzako, umekwenda kuokoa maisha ya ndugu, jirani na familia yako ya karibu. Lakini hautaishia kwenye kuokoa maisha, tutakupa na tiketi bure kabisa Ya kuja kushuhudia mchezo mkubwa siku ya Jumapili, Young Africans dhidi ya Monastir.
Wanaweza wakajitokeza majirani kuja kutuunga mkono, lakini mwenyeji lazima uonyeshe mstari wa mbele, uwe mstari wa mbele kwenye jambo hili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kama wito kwa matawi yote ambayo kuanzia Ubungo kule kwenda mpaka maeneo ya Mloganzila, kuna matawi mengi sana kule ya Yanga na kuna wanachama wengi, wao ndio wenyeji wa shughuli hii. Kwa hiyo wao wajitokeze kwa wingi ili kuwapa moyo na wengine ambao kwa namna moja au nyingine sio wanachama, lakini ni Watanzania ambao wameguswa na wito huu waweze kufika katika hospitali ya Mloganzila kama tulivyojitokeza siku ile tulipokwenda kuitembelea hospitali ile na kutoa misaada michache tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi. Msemaji amezungumzia kutakuwa na zawadi. Of course mimi naita zawadi haina kiwango sawa na kuchangia damu. Kama tunavyojua damu haiuzwi kwenye pharmacy. Na ndio maana mara chache sana kusikia watu wanachangia dawa, kwa sababu dawa mtu anaweza akajipiga piga mwenyewe akaenda akachangisha ndugu zake fedha akaenda akanunua dawa, lakini damu, hata wewe tajiri kiasi gani, damu lazima itoke kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wewe ambaye una nguvu, una afya, unaweza kuchangia damu, basi ujione kwamba unatoa sadaka kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu, sina haja kulisisitiza sana, lakini niwakumbushe tu wana Yanga, kwa maana ile familia ya ndani kabisa ambao ni wanachama na kwenye matawi yetu, sisi ndio wenye shughuli yenyewe. Kwa matawi yote ya karibu, Kariakoo, Ilala yote hii, Temeke, Kinondoni, tujitokeze kwa wingi sana pale makao makuu ya klabu, tuvunje rekodi, kwa sababu sisi klabu ya Yanga ni klabu ya kuvunja rekodi. Yaani wenzetu wa Damu Salama watoke mstari wa mbele watuambie kabisa kwamba hawajawahi kupata damu nyingi kama damu ambayo itapatikana siku ya kesho.
Mwanangu, waje tumalizane, wanachelewa mwanangu, wanachelewa. Wanachelewa, waje tumalizane. Waje tumalizane. Wanachelewa, wanachelewa. Bwana, waje tumalizane. Wanangu, pointi tatu muhimu, waje tumalizane na sio goli moja, magoli. Sio goli, magoli. Hebu angalia. Hii jezi yetu imeandikwaje? Mabingwa. Sasa sio goli, magoli kama ilivyoandikwa hapo. Mabingwa ni wengi. Ukiambia bingwa ni mmoja. Mabingwa. Kwa sasa sisi ni mabingwa na tunaambiaje? Ni magoli.
Kuhakikisha kwamba kelele
Bwana, wazazi
Wazazi wanafuata kwanza Mungu. Wazazi wangu lazima niwapende, hilo unalijua. Wazazi lazima, yani ile hawakwepeki. Ninaipenda Yanga kuliko, lakini kwanza ni Mungu, ya pili Yanga yangu. Wazazi wangu wapo, yani wazazi wangu wapo.
Wamechezaje na Mona Lisa hawa?
Unawaambia nini? Hao Mona Lisa. Ninawaambia hivi, sawa, wakae wakijua. Jumapili, Jumamosi kuna kitchen party, sawa, kitchen party. Jumapili tunafanya send off na harusi ambayo kwa sababu Jumapili yenyewe kuna sherehe ya mama. Mama Samia atakuja hapa, sawa? Mama Samia anakuja hapa. Kwa Mama Samia akitoka hapa anakuja kuangalia watoto wanacheza mpira. Mpira ambalo sio la kawaida. Kwa hiyo waambie hivi, Mona Lisa, na waambieni Mona Lisa nyie wala hamsa hamsa wahda. Tunawapiga hizo 3-0 kama wenzenu waliotoka.
Kwa nini mmeamua kuwaita Mona Lisa
Sio nakosa wanaitwa Mona Lisa. Mimi Mona Lisa. Mona Lisa.
Kwa nini
Tumeamua wanaita Mona Lisa. Si Yanga tunaita Mona Lisa. Kwa sababu kwa Kiswahili hiyo Mona Lisa Kiarabu. Kiswahili wanaita Mona Lisa. Hata yani sisi sijui nikwambieje, katika timu yetu sisi wachezaji wetu hakuna uwezi, yani kwanza uwezi kumchanga yani wote anaingia hatari, yani anayetoka sasa, kwa nini anayetoka? Anaingia sasa, kumbe yani hakuna uwezi kuna
Hii mechi tuna muhimu nao na hii mechi ya kihistoria.
yani wale wanashinda. Wewe unamtegemea Chama nani? Baleke ndio nani? Baleke, Baleke. Wewe jina siki kilugha chetu Baleke ni mwaji.
Tuna muhimu nao.
Yani Baleke mwaji. Baleke kacheza na watoto waliofiwa. Unaenda kupiga pitiki na watu waliofiwa, wako kwenye stress, wako kwenye frustrated, wako na mawazo ya mwenzao. Unaenda kushiriki na umepiga pitiki. Baleke hana kitu, hana kwambia hivi. Sisi tunamalizana nao. Alafu tutakutana nao tarehe 16. Wale akina nani hao? Akina Zuchu. Zuchu FC.
Hawatoki.
Zuchu
Hawatoki kwa Lupaso. Hawana chao, mwanisi hawana chao.
Hatujamchukua Diamond, amechoka kuumia, hataki mawazo.
Na watatuambia watufungaje.
Mwangalie nani? Mwangalie nani huyu? Harmonize. Harmonize, mwangalie Manara. Kwa hiyo Diamond akasema, ya nini mi pressure? Ya nini shida? Ngoja niende kwenye timu ambayo inanipa raha siku zote. Kwa sababu wewe ukiwa kwenye Yanga, hebu tuangalie. Yaani raha muda wote, masaa yote, tuna enjoy full shangwe. We Yanga, GSM hakuna tena.
Sasa wale kitu chao wanapataje kwa mfano unajua? Ukiangalia Yanga imetimia dawa zote unajua. Ukimweka Faridi kama Musonda, ukimweka Musonda kama Faridi, ukimweka Mayele kama Mzizi, ukimweka Mzizi kama Mayele unajua. Wale hawana chao. Yaani Mwarabu hapa hatoki. Hapo kwa Mama Samia hapo Mwarabu hapo hatoki, anapasuka.
Unaambiwa Baleke sasa hivi amewaka.
Wewe naye Baleke gani?
Baleke amewaka na sio Chama tena.
Kacheza na watu waliofiwa.
Wewe unalionaje ile?
Baleke.
Baleke
Baleke bingwa na goli ngapi?
Ndio kawaka sasa hivi.
Hasa kwa Baleke umfuatisha Mayele, unamfuatisha ugali mogo na pilau uweze kupata jibu.
kacheza na watu waliofiwa na wewe.
Ukitaka kupata jibu ujue ugali mogo na pilau pika siku sikukuu. Hapo jirani yako apike pilau, hapo apike ugali muhogo. Hapo naangalia wanao wanafanyaje ujue.
Alafu watoto wanaenda wapi?
Hasa Baleke na magoli mangapi klabu bingwa? Hiyo nani hiyo ligi hata nani huyo Mzizi tu yani yeye mwenyewe anaweka kila siku ujue. Hasa
Pia tuchike akarudi huko.
sawa kamfunga nani?
Kafunga nani? Kafunga Mtibwa.
Kamfunga nani? Mtibwa. Kamfunga Mtibwa. Mtibwa anafanya nini kwenye nchi hii?
Sipo kwenye ligi.
Kwenye ligi. Hasa kwa ukizungumzia hiyo kwenye hiyo ligi, huyo nani KMC yupo tunampiga nje ndani kila siku. Kwenye ligi wapo wengi. Sisi tunazungumzia klabu bingwa au tunazungumzia shirikisho.
Wewe tunasemea hii ya Jumapili bwana, tuachane nao.
Hasa wewe Baleke labda umfanishe na Mzizi ujue. Lakini Baleke subiri, ngoja.
Wewe sio Mzizi wewe, usimtaki lazi Mzizi. Unamtaki lazi kule wewe. Baleke fananisha na Azam kule nani? Kwanza hata Azam kule utamfananisha nani Baleke? Baleke hamna kitu.
Wamfanishe na nani na nani yule mtoto yule nani?
Chazi la
Sopu
Labda sopu tena sopu yenyewe asilimia chache sana.
Sopu huyo huyo.
Yaani sopu nafikiria Baleke.
Mbona mnamnyanyapaa sana Baleke na wakati?
Baleke na wewe kwa Yanga ile Baleke hakuna kumfananisha.
Hakuna kumfananisha Baleke.
Hakuna kumfananisha na Mzizi, unamkosea
Kwani Baleke atakuwa timu gani? TP Mazembe. TP Mazembe anacheza mashindano haya hapo. Kwa nini wasimbakishe mwenyewe ujiulize ujue?
Ana misimu miwili yupo.
Mbona Musonda
Musonda alikuwa anamtaka, alikuwa yuko TP Mazembe.
Musonda kaja timu ya mabingwa. Musonda kaja kwenye timu ya mabingwa ndio maana.
Umesikia? Musonda akatoka Zambia. Ushalo anacheza Power Dynamos. Ushalo ngombe kitu. Akuwa Kongo. Mwanio Baleke yuko TP Mazembe. TP Mazembe kwenye mashindano umwachie mchezaji. Inawezekana vipi yani?
Tena sana kwambia alikuwa TP Mazembe pale. Sio kwamba anacheza misimu miwili yuko nje tu. Mchezaji 2500 usifananishe na mchezaji wa bilioni.
Usajili wa shilingi 500 500 unawatesa wengi. Ndio maana mpaka sasa hivi Azam anateseka, akienda huko anakula kipigo, akirudi huko kipigo. Ya sasa mimi nawaombea. Jamani, tunaomba tena. Tunaomba TFF mmetupanga na Geita Gold. Nusu fainali tunaomba mtupange na Zuena aka Dunduka Kolo Koloni, wazee wa kurudi nyuma, nyuma mwiko daima mbele. Tunaomba mtupange na sisi tunachotarajia msimu huu asivae medali ya aina yoyote hata mshindi wa pili. Maana tunajua mashindano ya Azam Federation kuna mshindi wa pili anapata medali, si ndio? Huku CAF huku kuna mshindi wa pili anapata medali. Huku kwenye medali kashaikosa huko CAF. Kwa hata huku nyumbani huku hataki avae hata medali, na naona anaenda kuwa mtu wa tatu. Anaenda kushika nafasi ya tatu msimu huu. Anapigwa na Yanga, anapigwa na Ihefu. Anapigwa na Yanga, anapigwa na Ihefu.
Napigwa na
Anaenda kushika nafasi ya tatu.
ya tatu
Ndio maana nakwambia tofauti wale mabwana. Wana kapu la magoli yasiokuwa na faida, na Yanga tuna kapu la pointi 3 lenye faida.
na pointi tatu.
Lakini kwamba wanaposema EF, leo hii EF